Mi naitwa Boss Martha. Yes.
Boss Martha, pengine nini ambacho kimekusukuma? Wengi wamekuwa wamejikita katika music, lakini wewe umejikita katika comedy.
Mi naamini kwamba Mungu anapompa mtu kipaji na akagundua kipaji chake ni nini, lazima afanye. Sio wote ambao wameingia kwenye music au kwenye kuigiza ni wasanii. Wengine walienda tu basi kwa ajili ya kutafuta maisha. Na mimi nimeona kipaji changu mimi ni kuchekesha, kufanya mtu afurahi. Basi.
Ulianza rasmi lini comedy?
Comedy kama comedy nilianza muda mrefu sana sana, lakini sikuelewa kwamba hiki ninachofanya kinaweza kumfanya mtu afurahi. Kwa hiyo mimi nishangaa tu ile watu, Martha unachekesha bwana. Au watu mtu amekaa ameboreka, Martha njoo nyumbani hivyo. Kwa baadaye miaka miwili iliyopita ndo kuna mtu akaniambia, Martha unajua unaweza kufanya kitu kama hichi. Nikawa napuuza. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana, kabla hajaingia Christmas ndo nilikutanaga na Pilipili, ndo akaniambia Martha unaweza kufanya hii. Nikamwambia sawa nitafanya. Nikajaribu nikajiona kweli kuna watu, comment za watu zikawa zinaniambia Martha unaweza, ndo ikabidi niendelee. Haijalishi kwamba ulianza na nani, labda ndo utamaliza naye. Mimi ninachoamini Mungu anampeleka mtu sehemu sahihi. Na kwamba kwa Pilipili ndio nilifanya naye kazi, lakini labda tuseme kwamba haikuwa sehemu yangu sahihi ya mimi kuendelea. Yaani mafanikio yangu labda hayakuwa pale, labda yalikuwa huko. Na maybe huwezi jua Mungu ni mengi. Labda asije akawa tena hapa Cheka Tu nikapelekwa UK huko au wapi. Umeona? Ya, kila kitu ni mipango ya Mungu. Mimi naamini hivyo.
Bila shaka wakati unaanza kuna changamoto mbalimbali ambao umekuwa ukipitia. Hebu wakumbushe watu ambao wanachipukia kama inspiration kwa mwaka 2019.
Changamoto ni nyingi sana sana. Sometimes unaweza ukakaa ukawaza, kwa nini nimekuja kufanya hii na nili sanaa kuchekesha. Ni ngumu sana kwa sababu sometimes unakutana na mtu ana matatizo yake, ana mawazo yake, umfanye acheke afurahi. Unajua ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo siwezi kuambia watu kwamba ni kitu rahisi, hapana. Hii kazi ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana. Hamna kitu kirahisi hapa duniani, lakini ukisimama, ukajikaza, ukapambana, utafikia malengo yako.
Kuna comedy wa kike ambaye anakuvutia kwa hapa Tanzania?
Hapa Tanzania hapana. Na mimi mwenyewe ndo najua. Bado sijaona, ningeona ningesema.
Labda kuna watu ambao au comedy wa kike ambao kidogo wanakuvutia, unafikiri wakipata vitu kadhaa wakafika mbali.
Ya, nampenda sana Black Pass. Sana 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 sana. Na nafikiri akipata watu akasimama nao, asiishie tu kufanya zile clip za YouTube, Instagram, akasimama, akachekesha. Yule dada yuko vizuri sana. Kwanza ni mzuri. Pili, ana tuseme, yani sijui nisemeje, yani sijui nimzungumzieje. Yani hivyo, hivyo yani.
Zamani comedy ilikuwa labda kujipaka masizi au kuvaa nguo za ajabu ajabu, lakini wewe ni mrembo, lakini unafanya comedy.
Na ndio maana ikaletwa elimu. Zamani wengi walikuwa wanafanya kama wakivaa majani, wakivaa nguo za kuchanika ndo wanachekesha watu. Lakini tulikuwa bado hatujapata elimu kwamba kuna kitu ambacho bila kupaka majani, bila kujipaka masinzi, sijui kufanyaje, unaweza ukamfanya mtu na akacheka, akasahau matatizo yake yote.
Kwa mwaka 2019 unajiona wapi?
2019 najiona mbali sana. Mimi naona nachukuliwa na Trump. Mimi yani Watanzania wakiniachia sasa hivi, mimi Trump ananibeba.
Mfano kubeba. Kwa mikakati ipi labda huo?
Yeah. Hii ya comedy. Mimi nitakuwa na kina Kevin Hart huko, sijui kina nani. Yaani ninavyokuambia Trump ananibeba.
Ni malizie na wachekeshaji wa kiume ambao unaona wako vizuri zaidi. Ukianza na namba 1, namba 2, namba 3.
Wachekeshaji wa kiume hapa Tanzania. Kuna Deogratias Mwamba, kuna Joe Master Babi, kuna Koi Mzungu. Yes.
Mwisho kabisa kwa watoto wa kike unawaambia nini ambao hawajikiti katika sanaa nyingine, lakini wewe umeonekana katika comedy kama inspiration hivi?
Mimi kitu ambacho naambia wasichana wenzangu, wasimame kwenye kile kipaji ambacho Mungu amewaitia. Wasifuate mkumbo kwamba fulani kaimba au Martha amechekesha na mimi ngoja nikachekeshe, au Martha ameimba na mimi nikaimbe. Hapana, simama kwa kile ambacho Mungu amekuitia uje ufanye duniani. Naamini utafanikiwa. Asante.
Shukrani sana.